Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi ali Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ambao tunahudhuria mahali hapa, kwanza kabisa nitambue uwepo wa mashehe zetu, walimu wetu ambao kwamba ndio sababu ya sisi kukutana hapa. Lakini vile nitambue uwepo wa mheshimiwa mama yetu sana sana ambaye ndio mkurugenzi wa taasisi hii, Mama Sofia, na leo tumepata faida kumuona live. Lakini vile vile nitambue uongozi ambao kwamba nimeongozana nao, haswa shekhe letu Sheikh Abubakar bin Mwenyiwa Mahalo, shekhe wa kata ya Vibaoni na mjumbe wa baraza la mashekhe wa wilaya. Lakini nimtambue vile vile shekhe wetu Sheikh Muharram bin Ali ambaye kwamba ni shekhe wa kata ya Kwejugo, lakini vile vile ni mjumbe wa baraza la mashekhe wa wilaya na katibu wa mbunge vile vile. Lakini nitambue shekhe wa kata yetu hii hapa, shekhe wetu mzee wetu maarufu Shekhe Rajab Sidi. Lakini mtambue mzazi naam wa Shekhe Mustafa, kaka yangu Shekhe Saidi yuko hapa. Mtambue Shekhe Idrisa na ndugu yake Bilali ambao kwamba ndio wanaoendesha jambo hili kama walivyojitambulisha. Lakini mtambue uongozi wote wa serikali hapa kuanzia madiwani na makatibu. Lakini vile vile shekhe wa mji, shekhe wetu Shekhe Rajabu ambaye kwamba ndio imamu mkuu wa mji huu pamoja na naibu wake. Niwatambue mashekhe wote na niwatambue wote kwa heshima zenu na vyeo vyenu vyote. Niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, Sheikh Shafi kashamaliza kusema hapa, sio mahali pa kusema, kwa sababu tayari tumekuja mahali kwenye ilmu. Huu ni uwanja wa ilmu, tunatakiwa sisi tuje tukae tusikilize namna vijana walivyojiandaa kwa muda wa mwaka mzima huu. Lakini kwa sababu tumepewa nafasi hizi, tuzungumze machache kushajiisha haya. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad anasema man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi wa man aradahuma jami'a fa alayhi bil ilmi. Anayetaka dunia yake ikae vizuri alazimiane na ilmu, alazimiane na kusoma. Anayetaka akhira yake ikae vizuri alazimiane na kusoma. Lakini anayetaka yote pamoja ayapate alazimiane na ilmu. Kwa ndugu zangu, kama mnavyoona katika dunia watu wanaajiriwa na serikali, lakini hiyo serikali haichukui kila mtu, inachukua mtu mwenye ilmu ya jambo fulani. Lakini pia wanaajiriwa watu, mishahara pia wanatofautiana kwa sababu ya ile ilmu. Kwa kiasi cha ilmu yake mtu inavyokuwa kubwa, ndivyo malipo yanavyokuwa makubwa. Kwa hiyo hata kwenye ilmu ya dini watu wanaweza wakapanga swafu kwenye swala moja, imamu mmoja, msikiti mmoja, wakati mmoja, swafu moja, lakini malipo yakatofautiana kutokana na namna mtu alivyoisomea ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ilmu hii ndiyo mtu anakuwa tofauti na wenzake. Kwa ilmu hii mtu hata mnyama akisoma, mnyama akafundishwa, mnyama huyo anakuwa ni bora kuliko wanyama wengine. Tumeona sisi katika fiqh kwamba mbwa atakapofundishwa vizuri Ikawa ni halali kukila kitu kile. Kwa nini mbwa mwingine akimkamata mnyama hawe halali mpaka achinjwe, lakini huyu mnyama aliyefundishwa, mbwa huyu aliyefundishwa anaruhusiwa mpaka akimkamata, hata akimuua, wewe una uwezo wa kumla kwa sababu ya elimu yake. Ndiyo maana Imam Shafi akasema katika diwani yake, raaitu lilma sahibuhu karimu walau waladathu abau liamu wala yazalu yarfau ila an yuazima amrahu lqaumu lkiramu. Imam Shafi anasema nimeitazama ilmu nikaona mwenye ilmu lazima awe mtu mtukufu tu, lazima, hata kama amezaliwa na vijibaba vilivyo duni duni hivi, vimefanya kazi ya mkaa hivi, huyo mtoto atakuwa lazima awe ni mtukufu kuliko hata wazazi wake, kiasi kwamba mpaka watu waswaru yatbaunahu karai dhani tatbauhu suwamu. Mtu huyu atakuwa watu, makundi ya watu yatamfuata mtu huyu, kama vile mnavyoona mchungaji wa mbuzi na ng'ombe anavyopeleka mamia ya ng'ombe, yote yanamtazama kijana yule. Kwa ndugu zangu, kwa ilmu mtu anakuwa tofauti, daraja zinatofautiana kutokana na namna ilmu mtu atakavyoisomea. Kwa ndugu zangu, ya kusema ni mengi, lakini tusiwaache watoto watakuwa kama migomba. Mama yetu amesema maneno makubwa sana, akasema mimi mnasema tufanyeni biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ni aya, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Je, nisikujulisha juu ya biashara itakayowaokoa na adhabu ya Mungu? Mungu mwenyewe ametangaza biashara ni hii hapa ambayo ameizungumza mama yetu. Kwa ndugu zangu, ya kusema ni mengi, lakini tuache fursa hizi ziendelee, maji hayatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.